Hapa kuna mashine mbele yako ya kukausha hiriki. Ni mashine maalum kwa ajili ya kukausha hiriki. Hii hapa mashine uwezo wake ni tani 1.6 kwa bachi, inakausha kwa bachi. Na kama mnavyojua hiriki inakaushwa katika temperature ndogo, kwa makadirio ni temperature 50 mpaka 60, lakini temperature inaenda inaongezeka kila baada ya muda, masaa mawili, lisaa moja, kutegemeana na aina ya hiriki anayotaka mtu kukausha. Lakini mwisho wa siku hiriki inayotoka humu inabidi iwe green. Iliingia green inabidi itoke green. Kwa hiyo ili tupoteze property yake inabidi ikaushwe katika temperature ndogo. Kinachofanyika huu hapa ni mlango wa kudischarge, mlango wa kutoa baada ya hiriki kukauka. Lakini mashine hii ina mfumo wa ngazi. Namna ya kuingiza hiriki iko katika mlango wa juu pale. Kwa hiyo mtu ataingiza hiriki, atasambaza pale, ataacha itaanza kukauka automatic. Baada ya hapo atafungua mlango ambao unakuwa control na hizi hapa chini. Atafungua mlango, ataweza kupakua hiriki zake kutoka ndani. Na mashine hii hapa ina vioo kwa ajili ya inspection, kwa ajili ya ukaguzi, kwa ajili ya inspection. Mashine hii hapo ukaushaji wake inatumia blower, inakausha kwa kutumia hewa ya moto, mfumo wa blower. Tunatumia mfumo wa blower, lakini pia ni somehow automatic. Ile hapa ndo furnace letu linalofua moto, au tunaweka humu fuel yetu. Unaweza ukatumia kuni kwa sababu hii inaweza ikatumika na ile fuel. Kwa hiyo unaweza ukatumia kuni, unaweza ukatumia makaa, unaweza ukatumia mabunzi yale, unaona? Unatumia aina yoyote ya nani, sio haitumii mafuta wala umeme. Unaona? Inafua. Ikishafua inapandisha joto hapa kwenye heat exchanger. Unaona? Heat exchanger. Kwa hiyo ule moshi ambao hautakiwi unatoka huko kwa kutumia natural draft au forced draft, unatoka huko. Lakini hewa inayotunzwa kwenye hizi pipe zetu inakuwa inavutwa, inasafirishwa kupelekwa kule. Hapa chini kuna kiblower kidogo. Hiki ni kwa ajili ya kuchochea moto ndani, ambapo moto joto likishapanda likafikia kiwango ambacho tunakihitaji, hiki kiblower kinazima automatically. Na control zote za temperature na kuwasha na kuzima blower inafanyika katika section hii hapa ambayo ni semi automatic. Ni semi automatic. Kwa hiyo joto likishapanda likafikia sehemu fulani, ile pale itakata automatically, lakini joto itaendelea kuvutwa kwa sababu joto limehifadhiwa kwenye heat exchanger. Joto letu limehifadhiwa kwenye heat exchanger. Na hapa ndipo ambapo mtu atajaza kuni zake. Ni furnace maalum kabisa. Haitumii nanilii, haitumii kuni nyingi sana. Lakini ufanyaji kazi wake ni efficient sana kwa sababu joto linatunzwa kwenye nishati.
Sasa pale nimeona ile mota ile inatumia yenyewe umeme.
Ile pale moto inatumia umeme ndio. Ni single phase 0.5 horsepower motor.
Kazi yake umesema ni kufanyaje?
Ni kuchochea hizi kuni.
Ah, kama kupasha pale.
Kama kupasha moto. Usije ukatumia muda mrefu kuwasha jiko.
Ah,
Weka kidogo tu, ndani ya muda mfupi joto limeshapanda, limeshaanza kushikilia.
ah, okay.
Kwa hiyo process ya kusafirisha joto hakuhitaji utumie muda mrefu sana.
Okay. Mm.
Ndio maana tumetumia hiyo fan kwa ajili ya kuongeza nanilii moto.
Okay.
Process inayofuata baada ya joto kuwepo hapa kwenye heat exchanger na kutunzwa hapa ni kulisafirisha joto.
Mm.
Na tunalisafirisha kupitia makati yetu.
Mm.
Na mashine yetu ina mfumo wa canvas ili kuzuia kusafirisha vibration.
Mm. Mm.
Tuna isolate vibration inayotoka hapa isiende huko. Lakini pale kuna mfumo wa canvas pia, vibration inayotoka hapa isisafiri mpaka kwenye mashine pia.
Mm.
Tunajaribu ku isolate. Na ile hapa ndio blower yetu, main blower. Feni kubwa kwa ajili ya kuvuta na kusafirisha joto kupeleka katika mazao ndani.
Mazao yote ya iliki ambayo ni iliki.
Ambayo ni hiriki.
Kwa hiyo hii mashine imelenga wazalishaji wa iliki wa.
Wazalishaji wakubwa Lakini pia zipo mashine ndogo kwa ajili ya wazalishaji wadogo. Lakini sio hiriki tu, tuna mashine mbalimbali za kukausha mazao mbalimbali. Tunatengeneza na tuna design pia kulingana na aina ya zao ya mtu anayotaka.
Okay.
Kulingana na aina ya zao ya mtu anayotaka. Lakini pia katika ukaushaji, ile hewa inayotoka, ule mvuke unaotoka unakuwa damped kupitia hizi duct hapa hivi. Hii duct ndio ambapo sasa ina exhaust fan ndani yake. Inavuta ule moisture, inatupa nje ya factory. Kwa hiyo inasaidia ukaushaji wa haraka, ambao hii exhaust fan pia inakuwa controlled automatically. Inawaka na kuzima automatically.
Hii hapa capacity yake ina ni kiasi gani?
Kwa bati moja, kwa wakati mmoja mtu anaweka tani 1.6 kilo 1,023 kwa wakati mmoja
Na inakaa muda gani hapa?
kwa ukaushaji.
Yaani ameweka ili atoe muda gani?
Ile atoe mpaka ukaushaji mpaka kutoa ni masaa 8 mpaka 10. Masaa 8 mpaka 10 kwa sababu hii inakausha taratibu.
Nenda
Inakausha taratibu na mwisho wa siku ukaushaji wa taratibu ni kwa sababu anataka hiriki zake zibaki katika ile ile rangi ya kijani.
sana, nenda taratibu.
Okay.
Ndio maana inakuwa controlled taratibu.
Chini.
Temperature inakuwa inaongeza taratibu.
Hamna juu. Kausha dakika 10.
Lakini pia inakuwa inakausha katika low temperature. Temperature ya 50. Kwa hiyo kitu kingine kinachosaidia ukaushaji ni ile air pressure kutoka kwenye ile blower yetu. Hewa yenye joto lakini ina pressure. Inaweka kule ndani ya mtindo inatolewa nje. Kwa hiyo hii ndio mashine yetu ambayo iko kwenye stage ya finishing kwa ajili ya kupeleka kwa mteja.